Kwa hivyo hata daktari akithibitisha kwa kuwa huyu alikuwa na dalili za COVID-19, huyu atathibitishiwa kwa kuwa yeye amekufa na ugonjwa huu. Baadaye mutapata majibu pengine baada ya mazishi. Sasa hii itasaidia nini? Pengine utaniuliza, itasaidia kujua zile data, idadi ya watu waliokuwa na ugonjwa ni wangapi na waliokufa ni wangapi. Huyu hatoingizwa kwenye kifo cha COVID-19, lakini ashazikwa, wala hatotiwa kwenye orodha ya kuwa alikuwa positive, lakini atatiwa kwenye orodha suspect, alipimwa. Nafikiri katika habari wamwaona leo wamepimwa watu kadhaa, wamedischargiwa, wamepewa ruhusa watu kadhaa, leo wamekufa watu 8 Mombasa, kesho sijui leo wamekufa watu 2 Kiambu na kitu kama hicho. Halafu wangapi wamepimwa positive na wangapi wamekuwa negative. Kwa hivyo hii ndio taratibu inayofuatwa. Ikiwa wewe utakubali maiti yako ikae, gharama zitazidi kuwa nyingi za mochari, ugonjwa, masikitiko ni mengi, na nyinyi wenyewe pia, manake ni suspect huyu, mutakuwa mko quarantine. Kwa hivyo hamutaruhusiwa kukaa pale kwenye nyumba mpaka siku majibu yatakapokutoka. Yakitoka majibu hana ugonjwa, mutaruhusiwa, lakini na hapo hapo mutakuwa mshapimwa na nyinyi. Nafikiri tumeelewana mpaka sasa. Swali lingine? Musiwe na masikitiko, musiwe na dhiki, musiwe na simanzi. Hii ndio taratibu ya kupunguza huu ugonjwa usisambae. Na sana sana kama sasa harusi tumeondoshewa kabisa, lakini watu wafanya sakafuni, majumbani, wakaa wapiga ngoma na watu zaidi ya 100, 200 ndani ya majumba. Halafu wageni nao, majirani nao wakasirika, wale ambao wajua wakasirika, wenda kuripoti, mara utaona nyumba yako imevamiwa na polisi na public health team. Kuna responsive team by the way, yafanya kazi masaa 24. Ukiwa na mgonjwa mahututi na ana dalili na wataka gari, saa ile ile wanakuja na ambulance na nguo zao wamevaa, halafu wanambeba mgonjwa wako wanampeleka hospitali. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, utasaidika. Utasaidiwa. Ndio pale mnapopimwa mitaani, ukionekana positive, wapigiwa simu saa kadhaa, mimi naja kuwabeba nyote nyumbani, na mwabebwa mwenda quarantine, mkiwa negative mwaregeshwa nyumbani kwenu, maneno kuisha. Kwa hivyo almuhimu tusiwe na dhiki, tufuate taratibu, tufuate sheria, ndio huu ugonjwa upate kupungua. Sawa sawa, mumeridhika? Mimi nashukuru sana kwa kunipa wakati wenu mkanisikiza na mkakubaliana baadhi ya maneno ndio kwa kizungumza, na kama hamkukubaliana pia tafuteni, fanyeni utafiti ya mambo mengine, mutapata uhakika na tamkini.